Kennedy Songasonga, Migori County, Uriri Constituency, North Kanyamkago Ward, Kamudho Location. Mimi leo hii nataka kusema nimeona William Ruto, huyo president yenu huyo alienda Mombasa, alisema kila kitu Mombasa, Mombasa ni yake. Kutoka siku gani? Mbona tembea na Gachagua bwana? Achana mambo ya kutembea peke yako, tembea na Gachagua, tembea na Gachagua. Gachagua ajue politics, ajue vile Kenya inaweza kusukumwa mpaka huko kwa kona. Mwambie wa Kenya bado, mimi namwambia wa Kenya bado, walikuwa wanasema kumiria kumiria, hata kumiria kumiria watoke kwa kama nini, kama sijui siafu sijui nini. Leo hii mbona utoke kwa kama siafu? Unga iwezi kuja kama siafu, marago iwezi kuja kama siafu, bei ya mere iwezi kuja kama siafu. Kila kitu hapa ni noma. Mahali imefika ni kung'ang'ana. Shikilia mahali huko, na ukishashikilia mahali huko utafaulu. Saa hii maisha imefika mpaka hata kama uko kwa nyumba, hata kufunika huwezi kujifunika na duvet. Utajifunika saa ngapi? Na ukijifunika tu kidogo hivi mandege zinalia. Kujifunika tu kidogo hivi mama analia. Kujifunika tu kidogo hivi simu pia inalia. Mpaka siku gani? Mahali tulikuwa tunafanya kazi, Wahindi pia siku hizi wamekataa, wamesema lazima wa reduce the number. Sasa namba ukikatwa nje unaenda wapi? One by one mpaka nyumbani. Ukae na mama yako hapo ulime, ukingoja kifo yako, ngoja second coming of the Messiah. Ruto, watu walisema tu kweli, pesa kama uko nayo, pesa inafuata tu pesa. Ruto baada anachagua tu mtoto wa Atwoli. Atwoli ni mtu ako na pesa, mbona hakuchagua hata Kennedy Songasonga hivi? Kwani hujui mimi niko hapa Kenya? Ama unasahau? Ule msichana ananishinda na nini? Eh? Ule msichana ananishinda na nini? Ako na nini Kennedy Songa hana? Ati tukiongea oh, hakuna noma. Chagueni hapa hapa duniani, lakini huku mbinguni Mungu atanichagua. Juu mimi nasema kweli, nimesimama na raia. Raia wanalia, waende wapi? Wakikuja kwa hiyo kona, Gachagua ako na maji moto. Akikuja pale Ruto akona moto. Sasa mpaka wapi? Wakufe, waende kabisa. Nataka kumwambia watu wa Coast hivi. Sasa saa hii Ruto akikuja akisema hivyo, watu wataenda wapi? Watu wataenda wapi? Na nani atasaidia watu? Unajua pwani hakunanga kazi ngumu. Huko ni raha na kukula tu vitu zako moja moja. Lakini hata saa hii raha hakuna huko. Ama Ruto, fanya hivi. Uza hizi, unaona hizi wanyama ziko kwa game park hizi. Uza hizo vitu tukule. Uchumi ya Kenya ukuje chini kidogo. Uza hizi wanyama, hakuna kitu anatusaidia nayo. Ama kama unataka kuuza shamba, uze hii ya Nairobi National Game Park hii. Hakuna kitu inatusaidia nayo. Mimi natoa tu pesa yangu. Sijawahi ona uzuri ya hizo vitu. Hizo vitu zimekaa tu pale. Ya mwisho, huyu jamaa wa Coast alipata accident kwa barabara huyu. Anaitwa aje nani? Ali B. Watu wa wasanii wote hapa Kenya inafaa washikane. Ati mtu akipata shida, bibi yake ndio wanaangalia. Akina Bahati sasa yuko wapi? Chair meeting pale. Huyu jamaa pelekwe Mombasa kama msanii. Wale ndiye founder. Wale ndiye backbone ya music hapa Kenya. Mimi kama Kennedy Songasonga, hiyo kiti niligusa sana. Kina Willy Paul wamepotea, wako wapi? Dai ndiye wanaweka. Ingia kwa shida ya mwenzako kama shida yako. Mwenzako kama ako na shida angalia. Mimi nilikuwa natambua huyu kijana sana bwana. Hao ni watu walipiga ngoma na kina Susumila.
Wale ndio watu walikuwa wanajua ngoma inaenda wapi. Hao ndio wale walikuwa wameshikilia Kenya sana. Hiyo ngoma yake inavuma mpaka leo hii. Hiyo kitu iliniuma sana. Nikiangalia mwanaume kama mimi amelala sasa, hawezi tembea, hawezi kula, ako kwa baridi, ako kwa draw peke yake. Na kina Bahati kazi yao ni kukunywa tu. Wawezi enda kwa mahali mwenzake wamelala. Wawezi chukua mzigo kama yao. Sijui wa Kenya tulilaniwa. Tulilaniwa mpaka kwa music. Waende pale wapige rambe, watuite. Mimi hapa Kedi Songasonga, hata nikikuja na 10 bob yangu, nikuje na 100 yangu, nikuje na 1000 yangu, hiyo bado iko sawa. Tunataka mtu wetu, ule ni legend. Legend akikufa tunampeleka kama legend. Mtu alikuwa anatangaza tu amani, amani, hakuna kitu kingine, amani. Alafu kwa bahati mbaya alipata accident akaenda hapa Mombasa Road. Mimi kama Kedi Songasonga nimesema poleni sana watu wa Coast, poleni sana Kenya mzima, poleni sana dunia mzima. Sisi kama Wakenya tumepoteza mtu ya maana sana. Na hatujui tutapata mtu kama huyo siku gani. Umejua mtu hana maneno, yeye kazi yake ni kupiga tu music. Talent alipewa na Mungu. Alisikilia tu vizuri sana. Hebu sikia vile walikuwa wanapiga susumila. Ndio utajua huyu jamaa alikuwa nani. Achana kina Bahati, mara uko kwa gospel, mara uko kwa dunia. Sijui uko wapi na rasta mingi kwa nywele. Mtoto anafuata kitu baba yake anafanya. Mara umeweka dai, kwani wewe ni mwanamke? Mwanaume ni kunyoa vizuri na uache ndevu. Watafute plan vile ule jamaa atapelekwa Mombasa. Atapelekwa huko Coast. Hata kama alizikwa na wakina wakufika bwana. Alizikwa kwa absent ya kina Bahati. Akina Khaligraph wakuenda. Bwana, kwa hii dunia hatukuwe na pesa kama dhambi. Ukuwe na pesa kama nywele ya Samson. Ukuwe na pesa kama wasichana sura mbaya. Lakini ukikufa, verse ni ngapi? 2. Job 14 inasema aje? Siku ya binadamu ni chache. Ama Genesis inasema aje? Ulitoka kwa mchanga na utarudi kwa mchanga, juu hapo ndio ulitolewa. Sasa mahali mwenzako ako na shida, ingia kama ni yako bai. Tutakumbuka na nini? Fanya kitu poa hapa duniani, hata Mungu pia atakukumbuka. Kumbuka Mungu saa hii, siku ya mwisho atakufanya nini? Kumbuka mwenzako kama ako na shida, siku ya mwisho atakufanya nini? Sasa mimi pia nikisema kumbuka mwenzako ni mbaya. Mtu acha kujipenda sana. We unajua tu kupiga selfie na gari kubwa kubwa. Sisi pia tunakuona. Kuna siku utakuwa kwa usi peke yako. Kumbuka hata Mesaya imeandikwa kwa verse inasema, masaa niligonjeka ulikuja, masaa sikuwa na chakula ulipea. Utauliza Mungu na ulikuwa wapi? Atasema unaona ule Songasonga alikuwa mgonjwa, ule ndiye alikuwa mimi. Na hiyo masaa hautapata nafasi tena. Ndiye tunasema wasanii hapa Kenya washikane. Si ati ukiona mwenzako anafanya poa unaenda kwa mganga. Si ukiona mwenzako amevaa kaki, amevaa vizuri unaenda kwa mganga. Ukiona mwenzako amepiga perfume na ng'ara sana, hata unataka kuenda kwa mganga. Tumekataa. Tumekataa. Hawa wasanii wa Kenya lazima wajipange. Kwani huyu Diamond wa TZ anashinda wasanii wa Kenya na nini? Hapa huyu jamaa anashinda wasanii wa Kenya. Kwanza wasanii wa Kenya wamesoma bwana. Mtu anajua kuongea Ki-French, Ki-German, Ki-Brazil, Kizungu sasa achana naye. Anapiga kama maji. Kiswahili sasa ni lugha ya wamama. Anajua zote. Mtu anatoka hapa TZ. Ati ndiye ako na chopa anakuja hapa Kenya. Lazima tushike Kenya pia bwana, tutoe wa Kenya hapo waende ng'ambo. Mimi siku moja nikiona Mkenya amepiga kolabo na Conscience, ai, mimi nasema hapo sasa tumefika. Hata Mkenya kupiga kolabo na Diamond, Diamond anaona ati wewe si class wake. Ya mwisho, Eric Omondi jipanga bwana. Mambo yako ya kufanya vituko vituko vituko. A politician anajana vituko bwana, kaa kama mwanaume.
Ona hata Nyako anataka kupiga kamba hapa nini? Hapa Lang'ata. Nyako amekuja na wave mbaya sana. Nyako atakuweka nyuma. Na umejua ule Nyako pesa anatoa kama sijui anatoa kama dhambi. He? Uliona alienda kuona baba na hujui kitu alisema. Sisi tuko na wewe. Na sababu gani unatuacha? Mimi nilisema kuja hata siku moja Jacaranda. Si hata ukikuja hapo tunataka pesa. No, hatutaki pesa. Sisi tunakula hata bila wewe. Lakini kuna vile tunataka ukuje uzoee na raia. Achana mambo kila saa uko town, kila saa uko town. Pale town kila mtu ameenda kufanya biashara zake. Na si wale wote wako town wanakuombea mazuri. No. Sisi ndio tunakuombea mazuri juu tunakutakia mazuri in future. Hapo unataka talent yako iende hivyo. Kuja kwa politics. Na ukikosa karada, Nyako atakuovertake na Jalang'o atachukua pale tena. Asanteni.